Mkono kwa mkono, mguu kwa mguu, bega kwa bega, kuhakikisha kwamba Simba Sports Club inaandaa Simba Day ambayo ni siku muhimu sana kwa wanasimba. So katika hilo tutachangia fedha taslim takriban shilingi milioni 100 katika kila msimu wa Simba Day. Wakati tunafanya hayo yote, tulikubaliana tutajenga uwanja, lakini vile vile tutatengeneza zile training playgrounds, tutahakikisha tunazifanyia renovations ili wachezaji wetu wanapata viwanja vizuri vya kufanya trainings. Na katika hilo tumepanga kutoa shilingi milioni 150 kila mwaka kuhakikisha kwamba hili linafanyika kwa uweledi wa hali ya juu. So ndugu waandishi wa habari na wanasimba, hizi ni baadhi ya other benefits ambazo tulisema sisi kama Jayrutty Investment East Africa Limited tutaenda kuzitoa katika klabu yetu ya Simba Sports Club. Apart from that, tunafahamu kwamba Simba inafanya vizuri na wachezaji ili wakae vizuri zaidi wanahitaji incentives. Kwa hiyo tukasema kwa ujumla wake kila mwaka tutatoa incentives yenye thamani ya shilingi milioni 470 ambazo kama club itaangalia jinsi gani ya kuzidistribute, kama watatoa kwa mchezaji bora, kwa kipa bora, au katika kila the way wanavyoshinda katika michuano mbalimbali. Ila sisi kama Jayrutty tutatoa milioni 470 ambayo hii itakuwa inaongezeka kila mwaka. Kwa haya ni mambo ambayo tutafanya, na haya ndio mambo ambayo nadhani yaliconvince sana hii tender committee kuona kwamba Jayrutty Investment East Africa Limited wanastahili kupata hii nafasi. Ndugu waandishi wa habari, sasa mnaweza mkasema sasa Jayrutty ni kampuni ya Kitanzania. Sisi kila siku tunapata vitu vya hapa hapa. Soma comment, watu wengi wanakuambia bwana, tunahitaji international brand, tunahitaji, kila mtu anaongea lake, ana shauku. Niwahakikishie, baada ya kusaini mkataba, ndio maana nilitambulisha timu yangu, hatukulala. Mimi na timu yangu pamoja na uongozi wa timu ya Simba Sports Club, maana tuliomba, tulienda mguu kwa mguu huko kimataifa, katika watu ambao tulishaingia nao makubaliano kuhakikisha kwamba tunapata international brand. Niwahakikishie Simba Sports Club katika msimu huu mpya unaenda kuanza, jezi ambayo itaenda kuvaa, wataenda kuvaa brandi ya kimataifa. Jayrutty Investment East Africa Limited tumeingia mkataba mkubwa sana na one of the very international and reputable brand in the world. Brand ambayo imevalisha timu nyingi sana kubwa za kimataifa, ambapo Simba Sports Club sasa itaenda kuvaa jezi ambayo itakuwa na viwango bora kabisa duniani. Tumesha saini mkataba na tumesha seal the deal. Pongezi zimwendee CEO wa Simba Sports Club, mwanasheria wa Simba Sports Club Hosea, pamoja na timu nzima ya marketing ya Simba Sports Club. Manake Jayrutty ilibidi tuongozane nao kuhakikisha kwamba tunaenda kuhakikisha mambo yanakuwa sawa. So niwatoe hofu wana Simba, mwaka huu na miaka inayofuata mambo yatakuwa mazuri sana. Tunakuja kuonesha tofauti. Haiwezekani ukawa namba 4 kwa ubora Afrika, but you are not wearing international brand.
Sisi kama Jayrutty Investment East Africa Limited tumehakikisha Simba inaenda kupata thamani na jezi ya Simba inaenda kupata thamani inayostahili kulingana na ukubwa wa klabu yetu hapa nchini. Ndio maana tumewekeza fedha nyingi. Hizi ni fedha ambazo Jayrutty inawekeza kwa Simba Sports Club. Lakini kuna fedha ambayo Jayrutty imewekeza kwa hiyo international brand. Kuna watu wanaweza wakajiuliza, nadhani mnafahamu, wengi wanajaribu. It's very difficult to get international brand. It involves a lot of procedures, a lot of hurdles. End of the day watu wanakata tamaa. But for the first time katika nchi yetu ya Tanzania, Simba Sports Club ndio inakuwa club pekee ya kwanza kuvaa jezi ambayo ni international branded. Ndugu waandishi wa habari na wana Simba, naomba kuwaambia kuanzia sasa mtakuwa mna furaha isiyokuwa na kifani. Na uhakika kwa ushirikiano ambao tuko nao na Simba Sports Club, sisi Jayrutty tutajitahidi kwa nguvu zote kuhakikisha kwamba Simba inarudisha heshima yake, sio tu nchini, Afrika na duniani. So niwaambie tu ndugu zangu kwamba this time tumekuja na utofauti, na washukuru sana Simba kwa kutuamini, na nadhani wenyewe mmeona. Nadhani muda si mrefu kutokea leo tutaenda kuzindua rasmi na mtafahamu which brand ambayo Simba inaenda kuivaa. Ni jambo litakuwa jema sana kwa wana Simba wenzangu. Uzuri wenyewe mimi ni mwana Simba ambaye naipenda Simba kutokea ndani. Kwa hiyo ninapozungumzia Simba nazungumzia kitu ambacho nahusika nacho 100%. Nafahamu Simba tunahitaji nini. Nafahamu wana Simba tunataka furaha ya aina gani. Niwahakikishie. Kuna wengine wanaweza kuwa wanawaza, unajua ukivaa international brand hata cost inaongezeka, si ndio? Utaambiwa jezi ni dola 70 ambayo unakuta almost 180,000, si ndio? Sasa mtu anaweza akajiuliza, sisi tunaweza kweli? Niwahakikishieni tutapata ubora wa hali ya juu katika bei rafiki kabisa. Kwa kama mwana Simba jivunie kwamba kama ulikuwa unaweza kununua jezi zilizopita utaweza kununua na hii, kwa sababu tutapeleka katika bei ambayo ni rafiki zaidi. Kitu tu ambacho nasisitiza, utakapofika huo muda basi jitahidi ununue jezi original. Usiingie tofauti, kwa sababu utapata matatizo, na tupende wana Simba wapate matatizo. So tutauza bei ile ile isiyopishana na wenzetu ambao walikuwepo. Kabla sijamaliza, ningependa kutoa shukrani kwa wazabuni waliopita, wamefanya kazi kubwa sana. Natoa pongezi kwa ndugu yangu Vunja Bei hapo. Hongera sana kaka, umefanya kazi kubwa. Nadhani bila nyie sisi tusingefika leo hii hapa. Natoa pongezi pia kwa kaka yangu Sunderland the Only One, ameonyesha njia, na kiumuhimu ningehitaji tuendelee kushirikiana. Nisingependa kumaliza mengi kwa sababu nikisimama hapa naweza nikaongea zaidi. Kwa heshima ya mgeni rasmi pamoja na viongozi wote, Jaji Miayo, CEO, Try Again, wote napenda kusema shukrani sana, asanteni na Mungu awabariki.
Selector boy, cheza wewe na chege. Mandogo Digital.
Bwana we inapagawisha.